What's up, ladies and gentlemen? Today is another beautiful Tuesday. We meet once again kupitia number one TV station ya online ambayo inakimbiza kaskazini mwa Tanzania na Tanzania kwa ujumla. Kiswahili TV ndio ambayo unaitazama always. Tuko hapa na tunakupa stories kali za town ambazo zina make headline na exclusive stories na masuperstar wengi ambao wanafanya vizuri kwenye industry yetu ya burudani, au sio? Nel, that's my name. Instagram natumia Nel ITZ, and today we are so lucky to have the one and only, she known as Priska BSS, beautiful girl ambaye amekuwa blessed na vitu vingi sana. She have good look, lakini pia she's so talented, anaimba kinoma. Yeah, yani ni noma kabisa katika viwango vya juu. So leo Kiswahili TV tuna bahati kuwa naye Priska BSS. Yo, what's up?
You cool, cool, barida.
Barida, unyama, yechu yechu,
Oh yeah. Unyama. Yente yente.
bigidi busti,
Oh baba la baba, mambo si ndo hayo?
kweli chuga moja hii au kaskazini?
Oh yeah. Hii ni kaskazini moja hii.
Aha.
Hayo ndo mambo yetu. Ukisikia kaskazini unajua kabisa kule ndo mapolo, mapolo hapo kama.
Ehe, wapolo kama wote atokagi fala kaskazini, au sio?
Oh yeah.
Yeah, sasa ni Priska BSS ambaye tournament iliyoisha alikuwa top 5, lakini alikuwa wanne, so I can name it as top 4, au sio? Sasa ili kumjua kwamba ni Priska wa BSS kweli, ile ya Madam Rita, ile ambayo jaja ni Salam, Master J na Zombies to Kiss.
Okay. Oh yeah.
Hebu ngoja showcase Priska kwamba how much yuko talented. Let's go.
Oh wow. So I wish I can show up, lakini kwa sababu tayari umesha mention vitu vingi na wengi wananijua, pengine nje wananijua zaidi Priska yupi.
Yeah.
Maybe unaweza ukadodosa kipi ambacho maybe huku nje mmekisikia sana mkamjua Priska.
Ni tournament ya BSS na BSS ni kushowcase watu kuimba, yani kule ni unyama kabisa, yani kina Mariah Carey hapa, kina Whitney Houston, kina Beyonce ndo hawa hapa.
Yeah. Yeah. Yeah.
So tunataka tu show vile yani kwamba yeah, wewe ni mnoma kabisa na watu tumekufahamu kupitia BSS. Yeah. Shika mic kabisa yani ili ujiachie na nini hapo, ongea na hao watu hapo.
Okay, so wow. Wow. This is Priska BSS. So ningependa sana kuomba kwa Brother Nelly, wimbo gani ambao unatamani labda ni wa show? Yeah, hii.
Hiyo twenzetu, mimi sio mwimbaji.
Okay. Vulindlela, hey mkombozi. Hey. Hey, yeshahla namhlanje. Vulindlela emanyamabusa. Hey, suba nomona yena wamuthathile bengingazi yomona makamazi. Hey, unyana wami, hey, ujongile this time makakufele kululeko sete ushwen shwangene. Oh wow.
Such an amazing beautiful voice, mambo ya kupanda juu na nini, zile ni noti za juu, eh?
Yeah, hizo ni noti zote zote.
Noti zote zote. Sasa kidogo usiogope, waambie wa cool down, ongea na machalio wa ara, watu ambao wanasikiliza kwamba waishije, wafanye vipi michakato yao bila kuwaza kwa vitu vikubwa.
Okay.
Yeah, let's go. Usiogope.
Thank you so much. This is one of the songs ambayo napenda sana kuinspire most of the young people. Hauhitaji kila kitu ili uanze. Anza na ulivyo navyo, usiogope. Maisha na njia zake sio rahisi. Kwa bidii na imani utaweza. Nyota na udogo wake vinaongoza siku mpaka mwanga utapofika. Thank you.
Tisha sana, au sio?
Yeah.
Top 4 BSS last season. Una tutegemee Priska kushiriki BSS msimu ujao?
Wow, swali zuri sana ambalo pengine wengi wangetamani kusikia. Nao Priska BSS amesha top 5 kwa sababu kama unavyojua BSS ni mwendelezo. That is the vision ya mtu ambaye ana maono ya kufika mbali ama ya kufikisha mbali tasnia ya muziki na kuibua vipaji. So well, nataka nikwambie nini? My expectation au my future, sitoweza kurudia BSS kwa maana kwamba unajua mpaka msanii kufika top 5 ndani ya BSS, wewe tayari wanakuhesabu wewe tayari ni mshindi miongoni mwa washindi. Kuingia final ina maana tayari wananchi pamoja na majudges wamekuchagua wakasema kwamba wewe unaweza ukawa mshindi wa kwanza ukatuwakilisha BSS. Lakini pale kinachotokea ni kwamba katika wale top 5 ama top 6, kwa sababu final tulikuwa top 6, which I would love to call top 5 au top 6. Katika wale top 5 ni mmoja tu ndo anatakiwa awe mshindi wa siku hiyo, lakini ninyi top 6 wote tayari ni washindi. Kwa hiyo kwa mimi kurudia tena msimu ujao, kwangu mimi binafsi I feel like hapana, BSS imenipa platform kubwa ambayo ninaweza nikafanya kitu kikubwa na kitu kizuri Watanzania wakakipokea kwa urahisi. Kwa hiyo ni opportunity ya mtu mwingine ambaye anatokea kaskazini na yeye apate nafasi ya kukionyesha kipaji chake, kwa sababu waimbaji ni wengi, lakini ni vile tu kwamba hawajapata platform. So kwa mimi natamani mtu mwingine achukue basi hata nafasi yangu kwamba I need to go there kuwa kama Priska, nifanye vizuri, niwakilishe kaskazini, niwe miongoni mwa top 6.
Nice one. Hivi mostly unafanya muziki wa gospel.
Wow.
Hivi gospel wanaga AKA?
Well, AKA ni kitu ambacho kinaweza kikamtambulisha mtu kwa namna moja ama nyingine. For example, kuna mtu anaweza akapewa AKA yake kulingana na kitu anachokifanya, au akataniwa kwamba siwe ni mtu fulani na yeye akailipokea ikawa tayari ni AKA. AKA mtu yeyote yule anaweza kajiita. Kuna wachungaji anaweza kajiita mimi naitwa mchungaji fulani AKA mtu wa ngurumo, you feel like things like that. Lakini pengine wanaiweka katika namna kwamba ijifiche sio AKA, lakini that is AKA, ndivyo unavyojulikana. Yeah.
Kwa hiyo Priska tumia jiite Priska nani nani hivi, kwa sababu wasanii wa gospel is like sio sana yani. Na una AKA?
Well, na AKA pia napenda kuiweka katika namna hii, watu wanavyopenda kuniita. Wanapenda kuniita Pris G. Pris G, yeah.
Yeah, nice.
Hi Pris, wengine wanaita Sister P, lakini kwa sasa nakuja na jina ambalo linatambulishwa kama AKA Priska BSS.
Such an amazing. Yeah.
Wow, thank you.
Na brandi ambayo umeipata kupitia tournament ya BSS, kuna wakati wengine inawafanya wanakuwa na negative mindset kwenye society yao, wengine wanakuwa na positive mindset na nini.
Wow. Yeah, I see.
Wewe imekuendea vipi kwenye jamii yako? Inakutesa hii brandi kwa namna moja au nyingine, like unaona kujulikana julikana mtaani, watoto watoto maybe. Hii imekuendeaje kwa kupata ile platform na ile brand ambayo BSS imekujengea?
Wow, umemention swali zuri sana ambalo kila mtu anatamani kufikia ama anatamani kuwa katika jukwaa la BSS. God gives me this talent. Sasa ili ni show dunia kwamba this is what I have, I can ninaweza nikakupatia wewe. Kwa hiyo kwangu mimi hii ni nzuri sana kwa sababu kwanza imenipa connection, imenipa kujuana na watu, na ile unapita hi Sister Priska, mtu anakujua. Ni nzuri in another way, lakini kingine pia inaweza ikawa so poor sometimes, ile labda unapita barabarani watu wanakushangaa, yule dada alikuwa BSS. Ni vitu ambavyo hujavizoea. Afu kumbuka we are human, tunatamani ule uhuru nini, kuishi vizuri. Ukipita sehemu, oh mambo vipi, lakini sasa hivi vinakupunguza, yani inabidi uwe so humble, be careful. Hata sometimes unapotembea Priska,
Ukimjibu mtu kidogo anasema si kwa sababu bana wewe ushakuwa ni
umeona eh? Umeona eh? Kwa hiyo sometimes ni vitu ambavyo vinakunyima uhuru, lakini ni vitu vinakumold na kukushape. Kama ulikuwa umezoea kwenda vijiweni, now you have to.
Yeah.
Yeah.
Ili upunguze. Basi tupige jokes kidogo na nini.
Jokes. Ah, yeah, hizo ndo lugha zetu baba na baba, si ndio?
Lugha zetu hapa Chugawi sisi Chugastani.
Yeah.
Kidogo tunapoza kona nini. Tuweze kuendelea na story ambazo tunazipiga hapa kupitia Kiswahili TV. Hii inakimbiza sana kaskazini kama ambavyo nawe umekimbiza kutuwakilisha.
Sure.
That's why we are here man, and tunawakilisha fresh kabisa. But tunataka pia kingine tuambie ni character za judges wale. Kianza na main judge Madam Rita, the one and all.
MJ, Salama na Estokizi.
Wow.
Karakta zao na namna ya kudili nazo.
Okay.
Kwa sababu mtu ana karakta fulani ambayo inamuondoa mtu mazima mchezoni, hawezi kudili nayo. Hebu tuambie kuhusiana na hiyo.
Well, sisi tumeanza na Chief Judge ambaye ni Madam Rita. Kwa muda tuliokaa nao majudges, unaweza usiwe muda mrefu sana wa kutosha kujua main character ya mtu, lakini kwa jinsi unajua character mtu unaweza ukaijua hata ile mnavyokutana mnaongea vipi. Well, katika social character ambazo Watanzania wanaziona pia naweza nikazi display nikazielezea. Nikianza na Chief Judge Madam Rita, I love this woman.
Hiyo
She's so humble. Yani ana ile huruma fulani hivi.
humanity.
Yes, humanity. Pia mbeba maono ana kitu fulani ndani yake. Anaweza kakuona wewe umefanya kitu ambacho ni tofauti, lakini she still need you to see somewhere. Lakini mbali na hiyo, ana roho fulani ya upendo wa kumfanya mtu hata kama I feel this is not my home, lakini they can feel that this is my home. Na kitu anachonifurahisha Madam Rita ambacho she is really inspiring me always, she is the charity doer. Ana organization ambayo anasaidia watu wengi sana mbali na mziki. Kwa ni character ambayo mimi pia niko impressed kwake yeye. Lakini pia ni madam ambaye yuko strict. Vitu vyake anapenda viwe hivi. I love that.
Menyoka.
Yes. Na akitaka kukisimamia kitu chake atakisimamia. I remember mimi alikuwa ni my team judge kama mnakumbuka, nafikiri ilikuwa ni kuingia top 8, something like that. Alikuwa my team judge. Ilitokea katika ule uchaguzi wa karatasi nikawa nimemchagua. And I was so excited to choose her because I love her. I love both them. Lakini ilipofika wakati wa mazoezi, alikuja zoezini kuhakikisha kwamba timu yangu ambayo nilikuwa mimi pamoja na Salu, wengi tunamfahamu, a brother of mine, mimi na Salu, alikuja zoezini kuhakikisha kwamba timu yangu inafanya vitu ninavyovitaka. Na akitaka kitu chake kiwe kizuri, she's very uniqueness one. Na alifanya show yetu sisi kawa nzuri sana, especially she did very well. Alicreate vitu vizuri, alileta mtu wa watu gani wanaopiga hivi maniaje fulani hivi, hizo hizo yetu yetu.
Violin, maviolin hayo.
Yes, ilikuwa nzuri sana. Na alimake sure tuko naye, tukafanya mazoezi, akatukosoa, please kafanya hivi, you can do this. Baada ya sisi kufanya, kwa sababu ni timu yake.
Ikaenda poa. CJ kwa kifupi, vile watu wanavyomchukulia like ni mtu fulani hivi.
Master Gentleman.
CJ Salama Jabiri anatumia hivyo Instagram.
Okay. Yeah.
Ndivyo alivyo behind ya yeye kujaji, ni mtu hivyo.
Okay, wow, that is cool. That is cool. Unajua kwa mfano, mwalimu akiwa shuleni, pengine ikatokea mtoto wake yumo among of the student katika darasa analolifundisha.
Yeah.
Unafikiri mwalimu huyu akiwa hapa shuleni atakuwa kama mzazi ama atakuwa kama mwalimu?
Bida avae ualimu.
Atavaa ualimu, si ndio? Ina maana kwa sababu yuko kazini. Ina maana wanafunzi wakikosa na mtoto wake akiwa miongoni mwa wakosaji, lazima stiki ampe, si ndio? Madam Salama kwa mimi nimeishi naye, you know, you can feel somebody the way they speak behind, hata akiwa kwenye platform. Kwenye platform yuko kazini. Yuko kazini kwa maana kwamba anafanya kitu ambacho kinatakiwa kiwe, kwa sababu ndio maana wakawa pale ili kucorrect vipaji wavilete duniani. Sasa akileta mambo ya unyumbani na katika platform, anaweza produce kitu ambacho kinatakiwa. Madam Salama, she's so kind and a friend of anyone. Kwa ukimwona huku kwenye platform usifikiri na huku pia anaweza kawa hivyo kama, oh Priska, wewe hujafanya hivi na hivi. No, no, no. Tena kwangu mimi nashukuru Mungu sana, Madam Salama, she was good to me. Yani alikuwa anani akinipa comment I feel it, I say yes, yes. Kama nimekosea ataniambia Priska, leo hujafanya vizuri.
Nice one.
You see it, hujafanya vizuri, kwa next time nataka ufanye katika namna fulani. Na hiyo ilikuwa inanipa mimi so encouragement. Kwa kwangu mimi binafsi, I see her as a, I don't know how I can explain. She's so cute.
Ni mtu poa, au sio? Salama Jabiri of course ni role model wetu wengi presenters, especially mimi, hasa kwenye ubora wake wa kufanya interview classic na zilizonyooka. Tumeongelea Zombie S2Kizzy, mzee wa mwanangu punguza wenge.
Oh, wow.
Mzee wa wanaocheza kama mzungu yani, usoge.
See, kitu kimoja ambacho nakikumbuka kutoka kwa my brother East Kizi, utasikia tu Priska, barida
Yeah. Barida.
ni aje? Unyama uko poa? Wow, East Kizi kwanza tulifurahi sana kuwa miongoni mwa majudges wa Beyond Borders 2025 kwa sababu na naamini crew ya BSS walimleta pale kwa makusudi kwa sababu ni producer mkubwa sana, anajulikana East Africa na beyond East Africa.
Yeye kwa
So we believe kwamba yeye amekutana na wasanii wengi sana ambao sisi pia anaweza akatusikiliza akasema, "Yes, Priska, you can do this." So Brother East Kiza alikuwa cool sana, yuko poa sana, anaujua muziki pia. Kuna siku mimi niliimba namna ambayo hakuitarajia, kwa sababu tangu mwanzo huku Babati alikuwa anakiona kipaji changu na anajua Priska anaweza kafanya kitu fulani and beyond something. Sasa nilivyoimba nikaa kama nimemdisappoint kwa sababu anachoki expect kwangu ni kitu kikubwa zaidi ya ile performance niliyoifanya. Kwa kwangu mimi East Kizi nilimchukulia kama mwalimu fulani ambaye anayenipa motivation. Lakini pia tulipata muda wa kukaa na East Kizi kama brother yetu katika tasnia ya muziki. Alitueleza vitu vingi sana. Ni mtu ambaye yuko show sana. Yaani tulikaa naye kama family ambao uko nje labda unamuona kama mtu fulani ambaye unaweza kumfikia. No, he's so cool. Akatupigisha story moja mbili tatu, akatupa vionjo fulani na secret fulani ambazo ziko katika tasnia ya muziki kwa sababu ni watu upcoming. Lakini pia East Kizi ni miongoni mwa majaji ambao he's so humble na yuko tayari kusaidia sana sana. Tulipata pia nafasi ya kwenda studio kwake, tukarekodi Pluto pale, tukarekodi ngoma nzuri sana, so we appreciate him.
Pluto pale. Yeah, appreciate. Na sana sana kwa S2Kizzy kiukweli ni no doubt ni namba moja kwa East Africa kwa sasa hivi, ana lead hii game ya East Africa.
Yeah. Wow.
Yo, so kwa Masava tunaona pia imeenda mbali na nyingine nyingi sana hatuwezi kuzihesabu.
Yeah.
S2Kizzy aliwapa miongoni mwa vitu ambavyo ni secret kwenye industry.
Okay. Yeah.
Can you name it? Kwa sababu Vanessa aliacha muziki, aliongea vitu vingi sana ambavyo vilimkata, akaona bana huu muziki mimi.
Well,
S2Kizzy aliwaambia hivyo vitu na kuwapa tahadhari. Au moja ya secrets ni zipi ambazo?
Well, kwa sababu wanaonisikiliza ni Watanzania, lakini pia kuna watu ambao wanatamani kufanya muziki na pengine hawana watu wa kuwaambia. Sisi tumepata bahati ya kuambiwa na maproducer wakubwa ambao wanawakilisha Tanzania kwa pakubwa sana. Unajua mtu anayekupenda anakupa reality, anakuchana kabisa kwamba oya, katika muziki kuna hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo alivyotupa sisi, na maana sisi pia kuna watu ambao watakuja mbele yetu watatamani kusikia Priska, njia gani ambayo naweza nikaitumia ili nisifike sehemu mbaya. Kwa kitu ambacho nakikumbuka ni vingi alivyo mention sana, ila alituambia kwamba kumbukeni ninyi ni kioo cha jamii. Ukiwa katika tasnia ya mziki, sawa, watu wanajua unaweza, lakini usionyeshe karakta yako katika tasnia ya mziki ya kujionyesha kwamba wewe unajua sana kuliko watu wengine. Halafu kingine, vitu unavyovifanya behind music watu pia wanaviona. Kwa mjiangalie katika wakati mnavyofanya katika society, vina capture na jamii inavichukua hivyo jinsi vilivyo, na ndio maana wakati mwingine jamii inaporomoka kwa sababu ya wasanii. Ni vingi alivyovimention ambavyo yes.
Ni vingi hapo. Hapo kwenye ni vingi.
Oh, okay.
Hapo kwenye ni vingi hapo. Ni vingi alivyo mention. Hapo kwenye ni vingi.
Okay.
Yeah, kwa sababu of course ukiongea utakuwa una mtume, yani ni vitu ambavyo vipo, yani yeah.
Okay. Kingine ambacho naweza nikasema, kwa sababu sisi tulikuwa wasanii pia na tutegemea pengine labda kujua yeye ni nani, imekuwaje kwaje mpaka akafika pale. Akatu inspire pia kwamba hard work ni kitu ambacho kinamfanya mtu pursue their vision. Lakini pia yeye alichotuambia kwamba yeye ni producer, ana base kwa maproducer tu. Kwa sisi wasanii tusifikiri kwamba labda tunaweza tukawa under him something.
Hiyo sio secret, Priska. Ashasema hawezi kuwa na lebo ya kusaini wasanii, lebo yake ni kusaini producers.
Yeah. Yeah.
In short tu ni kuweke direct.
Okay.
So sio vitu binafsi napenda kuviongelea kwenye muziki wetu, lakini unasema inabidi. Aliwaambia masuala ya uchawi, masuala ya drugs, maharibu wasanii wengi, aliwaambia hivyo vitu.
Well, Hivyo alituambia, lakini pia tulivyoona kwa sababu BSS ilikuwa inatupa muda wa kwenda kujiangalia mambo ambayo yanaendelea huku ulimwenguni ili ujue kwamba unachagua kipi na unaacha kipi. Mention kitu kizuri sana kuhusu uchawi. Of course alimention pia, japokuwa kwenda deeper sana kwa sababu ni masuala ya imani na mindset ya mtu kwamba kama ikimsoma mtu fulani labda ni mchawi then, au kama mtu mwenyewe anaamua kufanya hivyo vitu, tuwezi tukaviweka sana kwa juu. Vipo, we know that. Na kitu kingine alichosema ni kitu ambacho kinawaua wasanii wengi, wivu. Wivu ni janga kubwa sana kwa wasanii kwa sababu hawataki mtu mwingine aende katika level fulani ambao pengine akienda hiyo level inaweza kukusaidia wewe pia huku kukupush au yeye huyo mtu kukupush. Yeah.
Nice one. Basi tumalizie kwa judges, our big brother Master J. Master J is so multi talented kwenye production kwa sababu amefanya Bongo Flava hii tunayoijua, amefanya hip hop, amefanya ngoma za gospel, hakuna Mungu kama wewe yawe, na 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 na.
Sana tu.
Yeah. Fanya ngoma za bendi zile za kitambo, zile bendi kabisa zile official. So wanavyo ni noma kabisa J, Master J. Yeah, nataka tumuongelee. Kwanza wewe ulikuwa maana kwa sema Gen Z wananiita babu, yule mbabu mwenye kipara. Una mnemu, ulikuwa na mnemu kama kaka, baba, mbabu.
Wow, umemention one of my favorite judge ambaye alinikubali tangu nikiwa nyumbani, I mean nikiwa kaskazini, nikiwa Babati kwenye ile performance ya kwanza kabisa, appreciate my brother, alinikubali akasema yes, yes.
Atakulipia yako.
So that was, oh, say, oh my goodness, this is Master J.
Utapanda
Mimi nilimuita kama my brother kwangu, lakini pia alikuwa ni mwalimu mzuri sana na alikuwa shabiki wangu mzuri sana. Proud of that, appreciate brother.
yeah.
Kwa tumzungumzie yeye kama yeye, si ndio?
Yeye ni mtu wa aina gani? Yaani vile ambavyo alikuwa mambo ya semitoni, mambo ya sui kodi, mambo ya key, mambo ya nini, alikuwa anajaji sana. Ilikuwa na wengi wakaona bana mnoko bana, huyu babu naye vipi?
Yeah, ninachomfurahia Master J yuko hivi.
Yeah, straight up.
Na yuko hivi kwa sababu anajua, he knows what he's doing. Na ukizingatia ni mtu wa muda mrefu katika tasnia ya muziki. He's young, lakini katika tasnia ya muziki amekaa, ni mtu wa muda mrefu. Nikizungumzia jinsi tulivyoishi kambi au na washiriki wote, kwa kweli hii ni BSS ambayo kwanza they are full of love. Wote walikuwa vizuri sana, japo kulikuwa kuna vitu vidogo vidogo kama wengine labda Kiswahili hawajui. So unajua ni beyond borders, wengine Kiswahili hawajui, wengine vituko vichekesho sana, kama Sala alikuwa mchekeshaji sana, lakini wote walikuwa wazuri sana.
Yeah, sure.
Tuliishi as a team, as a family.
As a family. Basi fresh. Kingine ambacho nabidi tuendelee na mastori hapa ni kwenye mashindano mengi Tanzania na Afrika kwa ujumla, hata kwenye mpira unasikia mambo ya rushwa.
Yeah. Okay. Oh yeah.
Kwenye mashindano unasikia wanawake sana sana rushwa ya ngono, wanaume rushwa ya fedha, kuambia bana toa hela, au kama ukishinda, kama kumshinda na kuchukua milioni 5, basi unachukua milioni 3, mwanangu utatuachia 2.
Oh yes.
Yaani hizo kona kona na nini. Swala la rushwa ya ngono, rushwa ya fedha, BSS
Okay, wow, umemention kitu ambacho kinawaliza wengi sana. Lakini kama nilivyotangulia kukuambia kwamba mwenye vision ya BSS alijua kwamba kuna challenge nyingi zinaweza zikawepo. Kwa BSS crew nzima walikuwa wamejipanga vizuri sana. Kwa sababu kama kuna hivyo vitu tayari sisi tulikuwa tumeshaviona, na maana hata ile appetite ya kuendelea mpaka finali mtu angekosa kabisa. Kwa BSS walikuwa wamejipanga vizuri sana katika accommodation, tulikuwa tunaishi sehemu nzuri kuanzia A to Z, wamefanya vizuri sana. Walihakikisha kama tunaenda sehemu wao ndo wanagharamikia, hata kutuleta kuturudisha majumbani kwetu wao ndo wamefanya kila kitu kugharamikia. Kwa kwangu mimi hicho kwa BSS sijakiona mpaka leo, kuanzia mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka top 6 nzima.
mpaka top 6. Na mtu anaweza akajiuliza sasa, huyu dada mama hivi anajua kuimba sana na nini, talented, amekuwa awarded na Mungu hicho kipaji. After BSS, what's next?
Listen, ngoja nipumue kwanza ninywe na maji kabisa.
Tupige jokes hapa kidogo nini?
Wow, umemention kitu ambacho naamini kila Mtanzania anatamani kusikia kwa sababu nimetoka katika platform kubwa ambayo imenibeba na inatamani pia hata platform yenyewe inatamani kusikia Prisca, tumekubeba mpaka hapa, what next?
Yeah, sure. Yeah. Sure.
Wow, cha kwanza I'm a gospel music as all you know. Kitu ambacho nitakuja nacho na mimi ni kizuri sana ambacho kitakuwa ni zawadi kwa Tanzania, especially mashabiki ambao walikuwa wananisupport.
Ninatarajia kutengeneza album nzuri ambayo itakuwa na nyimbo sita, nyimbo sita kali.
Kali and classic, yeah.
Yani I need a hit song one. Lakini katika albamu hiyo natamani sana niwashirikishe baadhi ya wasanii. Nafikiri huo muda ukifika I will be able to mention that. Lakini kitu ambacho naomba kuahidi watazamaji na Watanzania kwa ujumla, keep on supporting me, keep on following on my page account, social network, maybe if you will allow me I will mention them.
I can mention it.
Okay, yeah. Tanzania unanisikiliza, support yako kubwa sana ni kushow love kwa kufollow my Instagram account. Instagram account inakwenda kwa jina la Prisca TZ, lakini pia TikTok inakwenda kwa Prisca TZ. Pia na YouTube account ambayo ni channel kubwa, kila kitu utakuwa unakikuta humo, na hata sasa kuna vitu vingi sana vya BSS viko pale, ni Prisca Gretu. Show love by following. Hiyo itakuwa support kubwa ili kila ninachotoa uwe wa kwanza kukitazama.
Basi nyuma ya Prisca kuna watu kibao ambao wamemfanya yeye kuwa akashine na nini.
Oh, sure.
Can you name it? Kwa hapo Masharap na nini kutoka kipande cha Manyara kama yeah and those stuff.
Wow. Appreciate that. Umemention kitu kikubwa sana ambacho mimi kilisogeza mpaka kufika finali. Unajua kufika finali sio rahisi na sio kazi ya majaji tu.
Yeah. Vingi nyuma.
Ya kumbuka kule kuna kupiga kura pia, Watanzania pia wanakuchagua. Mimi I really appreciate sana kwa mkuu wangu, I mean appreciate sana kwa mkoa wangu wa Manyara, wilaya ya Babati. Ni watu waliofanya jitihada kubwa sana kunifikisha mimi katika final. Walinipigia kura za kutosha sana, and especially kwa mkuu wangu wa mkoa, Mama Queen Cuthbert Sendiga, ni mama mahiri sana, tunajivunia kuwa na yeye, na nafikiri hata Mheshimiwa Rais hakukosea kumleta mkoani kwangu Manyara. Aliniposti Instagram akaiweka kabisa kwa watu, jamani, naomba mnipigie kura, huyu ni binti yangu. That is a huge support to me. Lakini pia mkuu wangu wa wilaya Mama Emanuela Kaganda, wow, she's so kind, so cute one. Alikuwa most of the time ananitumia SMS ananiambia, "Prisca, we are proud of you, keep moving." Lakini pia aliniposti katika Instagram account page yake kuwaelezea Watanzania kwamba wilaya yangu ina mtu, jamani, naombeni mumsupport. Lakini pia Watanzania wote kwa ujumla, media mbalimbali walikuwa wakinisupport, wakinitumia SMS, marafiki pia. Lakini sasa nikasahau kumtaja mdhamini mkubwa sana ambaye alisababisha BSS kufika Babati. Well, kama sio hao pengine I don't know. Mart Super Brand Limited ni kampuni kubwa sana ambayo inazalisha vinywaji changamshi na makao makuu yake iko Babati. Ni mji mdogo lakini na vitu vikubwa na watu wakubwa. I really appreciate my brother David Mlokozi ambaye ni MD wa Mart Super Brand Limited, lakini pamoja na timu nzima na crew nzima Mart Super Brand Limited mlifanya BSS kwa Babati, and I hope itaendelea pia tena BSS kuja Babati na kanda nzima ya kaskazini. Shout out for everyone, lakini pia Kiswahili TV, really appreciate you guys. Jamani, mwafollow hao watu, wana vitu madini makubwa sana, and I appreciate so much kwa sababu mnafanya vizuri sana, mnawainua wasanii wanajulikana duniani na watambua, ni vitu ambavyo we are proud of it. Lakini pia watu wa Arusha, Chuga baba la baba Chuga.
Chugasta hiyo wenyewe ni hawa hapa mwendo wa ngio mkia juu.
Oh yeah. Wakono.
Hii ni Kiswahili TV, ladies and gentlemen. One more time, Nelly, that's my name. Instagram ni cheki, nitakufollow back natumia LTZ. Lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Kiswahili TV. Nyuma ya kamera yuko Deco B, Decoration, Mr. Decoration, and this is how we do always. We out here.
Yep.